Uhai na kifo chenye uhakika kipi? Kwani mbona wengine hamjajibu? Narudia tena, uhai na kufa chenye uhakika nini? Kufa. Kufa. Innaka mayitu wa innahu mayitu. Wewe Muhammad ni maiti na wanayekufuata ni maiti. Hapa ndio wanaomalizaga Wakristo hapa kwenye hii aya hii. Nyie mnaweza kusema Muhammad ni mtume wa uongo. Sikiliza, anaambiwa innaka mayitu wa innahu mayitu. Allah anamwambia Muhammad, wewe ni maiti na wanayekufuata ni maiti. Mtu mwenye kujisifu anaweza kusema ni maiti? Haya ni maneno ya Allah. Unajua Allah ni bingwa. Allah ni bingwa. Msikilize anasemaje? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hakika sisi ndiyo tumeiteremsha Qur'an na hakika sisi ndiyo tutakayoilinda. Kwa nini tunasema Mungu ni mmoja alafu anasema sisi? Kwa nini Mungu anasema sisi wakati tunasema kul huwallahu ahad Allahu samad? Kwa nini hapa amesema sisi? Wazungu msemo huu wanaita this is the majestic plural. Yani uwingi. Mtu kama anasema uwingi lakini yuko peke yake, majestic plural. Kwa mfano, unaweza ukaniuliza, Ustaz Mazinge, hii kofia yako ya Nigeria umeipata wapi? Mimi nakwambia kofia kama hii tunavaa watu kama sisi. Sijatumia mimi, sisi. Hii ni lugha ya majazi, lugha ya kuwazima, lugha ya kiufundi. Na ndio maana toka imeteremka Qur'ani karne ya 8 haijabadilika shada wala nini, kwa sababu Allah ameamua kuilinda Qur'ani. Vitabu vya uongo uongo vyote vinabadilika. Kuna Biblia kama 7. Kuna King James Version, Revised Standard Version, Union Version, Imprimatur, Jerusalem Bible, International Bible, yani kama 7. Alafu hii inamkanyaga huyu, hii inamkanyaga huyu. Biblia zamani haipo kabisa. Biblia zamani ilikuwa imemtaja Bwana Mtume Muhammad katika wimbo uliye bora. Othman Michael anajua. Waingereza wanasema The Song of Solomon. Nabii Suleiman alipomsifu Bwana Mtume Muhammad kwa jina akasema hiko mami tadim vikulu ya Muhammadun zehedudi vezem ya pus alam. Anasema kinywa chake kimejaa maneno matamu na si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waandishi wa Biblia wa King James Version ya 1952 walivyoona kuna jina la Muhammad wakasema watu wote duniani wakiona hii aya watasilimu. Wamechomoa, wameandikaje? Kinywa chake kimejaa maneno matamu, wao wameandika naye ni mzuri sana pia pia. Ile Muhammad wamefuta, wameweka pia pia. Kuna mtu anaitwa pia pia, eti we pia pia, hiyo si unafiki hiyo, eti pia pia. Wakanyofoa ile jina la Muhammad, nyofo. Kuna watu wanasema msimsifu sana Muhammad, mtakufuru. Wana wa Israeli waliwaambia simsifu sana Yesu, watamwita Mungu. Kuna Muislamu anaweza kumsifu sana Muhammad mpaka akakufuru? Nani? Nani Muislamu anaweza kusema Muhammad ni Mungu? Nani? Tutamsifu Muhammad mpaka tunaenda kaburini. Kama mnawasifu watu wanafunga magoli kila siku mnawataja, tunaachaje kumsifu Bwana Mtume? Watu wanawasifu watu. Kuna mtu hapa toka asubuhi hajamtaja Muhammad, lakini mcheza mpira wake anamsifu kabisa kabisa kabisa. Nikisema hivyo kila mtu anajua, Kila mtu anajua. Lakini angalia kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad, mzee aliyepewa utume akiwa na miaka 40 akafa na miaka 63.
Yaani mtume amekufa na umri wangu mimi. Mimi na 63 sasa hivi. Nimeanza kuhubiri miaka 20. Sasa hivi na 63. Miaka 43 nafanya kazi ya Allah. Shafungwa jela 17. Nimemalizia na Maweni 17. Nikitoka minimo. Nikitoka minimo. Kuna mtu mmoja nimekutana naye akawahi kuniuliza, Ustaz Mazinge, salamu alaikum. Nikajua Muislamu. Kumbe ndugu zetu hawa wachungaji anataka kuntesti. Salamu alaikum Ustaz Mazinge, akamwambia wa alaikum salam. Wanajua kutoa salamu. Siku hizi wanakunywa mpaka kahawa. Wanajua kutoa salamu hao na kanzu wanavaa. Juzi akanifuata hapa wakati amekufa Yesu, nataka kumalizia kwenye Pasaka yake. Salamu alaikum. Mimi nikamjibu wa alaikum salam. Mimi najua ustadhi. Vipi? Nikamuuliza nini? Yaani namchokonoa nimjue huyu nani huyu? Kwani wewe hujui? Nikamwambia nijue nini? Siku ya leo. Nikamwambia imefanyeje? Kwani hujui kama Yesu kafa? Nikamwambia utashtakiwa. Akaniuliza kwa nini unatangaza msiba usiyekuhusu? We Yesu kazaliwa Yerusalemu, unakuja kutangazia Tanzania huko, msiba huo haukuhusu. Akakaa kama dakika 10 akawa anafikiria huyu ni yeye au mwingine. Asante. Na mimi namsubiria tu, sijakata tamaa, natafuta pepo, namsubiria tu. Mara akanifuata, kwani hujui? Nikamwambia sijui. Akamwambia Yesu amekufa kwa ajili yetu. Nikamwambia miaka 2000 aliyokufa Yesu wewe ulikuwa umezaliwa? Nikaona huyu atanikorofisha huyu. Nimekaa kidogo mimi nikamwambia nashangaa. Akanambia unashangaa nini? Akanambia Mungu katangulia kufa akakuacha. Akanitukana ibilisi mkubwa. Mimi nafikisha dawa sehemu yoyote. Na hapa tumekuja kwa ajili ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka nikuombeni mashekhe wangu, nataka kuingia kwenye ibada. Othman, mimi nakuaminia, muombeeni dua Othman, fanya kazi kubwa sana ya Allah, na watu wengi anawahudumia Marekani, USA na England, Oman, Uturuki. Anajulikana huyo. Tumuombee dua yeye pamoja na sisi, na mwisho wetu wote tuumalize tukiwa na mwisho mwema. Semeni amin. Mimi nataka niombe tumpwekeshe Allah kwanza. Baada ya bismillah tusome ikhlasi moja, kisha nataka niwaite vidume wa Allah, wale ambao wanajua iko siku wataingia kwenye mgongo wa ardhi, wanajua kwamba hiki tunachokifanya kitakuja kutusaidia katika maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, maisha ya kukisubiri kiyama, maisha ya kusubiri watu kuhesabiwa, maisha ya watu kuhesabiwa. Waislamu, hebu niangalieni wote huku, maisha ya watu kuhesabiwa, maisha ya watu kuhesabiwa, siku ya hesabu. Waliolala kaburini wote watakuwa wamefufuliwa, waliyekuwa tumboni wote watakuwa wamezaliwa, na ambao hawajaingia tumboni na wao watakuwa washaingia tumboni na wamezaliwa, na wao wako kwenye uwanja wa hesabu. Siku ambayo mtu hakitomfaa chochote isipokuwa amali zake alizozifanya hapa duniani. Ya Rabbi, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba katika usiku huu wa kusherehekea Mapenzi ya mtume wetu, tunakuomba wajaze taufiki Waislamu ili tuweze kufanikisha jambo letu. Tuseme amin. Naomba tusome ikhlasi moja, tukimaliza tuombe dua, kisha nataka niwainue vidume wa Allah usiku huu kwa ajili ya kufanya jambo hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tuinue mikono tumuombe Mola wetu usiku huu, kisha usiku huu uwe ni usiku wa kusamehewa madhambi yetu na uwe usiku wa kuomba, kuwaombea Waislamu wenye maradhi na matatizo. Mwenyezi Mungu azifanye hali zao warudi katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabri warzuqna nadhara ila wajhil karim. Ya Rabbi, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba Ya Rabbi, tumekusanyika usiku huu kwa ajili ya kufanya harakati kwa ajili ya dini yako. Ya Rabbi, leo tumeachana na usingizi kwa ajili ya jambo lako. Kila atakayesimama ya Rabbi akachangia alichokuwa nacho, ya Rabbi, muandike jina lake katika waja wema. Kama ana maradhi muondolee, kama ni mfanyabiashara muongezee, kama ana familia mlindie, kama na wazazi wako hai wape umri, kama na wazazi wametangulia mbele yako ya Rabbi, tunaomba wazazi hao kaburi lao ulifanye ni miongoni mwa nyumba katika nyumba za peponi. Ya Rabbi, tunakuomba wajalie watoto wetu waliyesoma kaswida, uwape umri na wao waje wapeleke neno lako ya Rabbi kwa ajili ya kukuabudu wewe. Ya Rabbi, wajalie mashekhe wetu waliohudhuria hapa na ambao hawakuhudhuria, na tunakuomba ya Rabbi utupe nguvu na afya. Ya Rabbi, kuna maradhi mazito mazito ya kufeli figo, mapafu, tunakuomba ya Rabbi utuepushie. Ya Rabbi, tunafanya kafara ya Rabbi, utuweke mbali na matatizo makubwa makubwa. Tunakuomba ya Rabbi, wafanya biashara wenye mali zao waongezee wafanye biashara, wasiyekuwa na mali waongezee wapate mali, wasiyekuwa nacho wape wawe nacho, na watoe ya Rabbi kwa ajili ya dini yako. Ya Rabbi, kuna matajiri hawathamini dini yako. Tuliyekusanyika hapa ya Rabbi ni maskini, lakini tunatoa tulichokuwa nacho kwa ajili ya dini yako. Na mwisho tunakuomba utupe mwisho uliyekuwa mwema kwa utukufu na baraka za kipenzi chako Nabii Muhammad, kwa utukufu wa kipenzi chako Nabii Muhammad. Wa afwanna wa ghafir lana warhamna anta maulana fansuna ala alqamil kafirin. Ya kafi albala, ya kafi albala, ikfina albala kabla nuzulihi minas sama. Allahu la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairu makirin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina khalqi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.